KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kikawaida tunafunga na uongozi uliopo maeneo, na tunamwona hapa ni field manager wa KASACO Media, anahakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangiliwa. Yes. Nataka nijue kwanza kutoka kwake yeye kama yeye, utaratibu kama huu anauchukuliaje kwanza kama familia kwa ujumla?
Yes, asante. Kwanza binafsi nimefurahi sana na vibe kama hili hapa ni mara chache sana watu wanakutana kama hivi na furaha kama hii wanaipata. Na huu utaratibu utakuwa endelevu, na nataka niwaambie kuwa vitu kama hivi ni vichache, lakini vina umuhimu zaidi sana, vinaleta faraja kwenye familia. Yes.
Yes, umekuwa kiongozi kwa muda sasa, unadhani ni mfanyakazi wako yupi ambaye alipaswa kusikilize sana, ambaye unahisi kwamba nikileta hii hoja kuna mtu hapa nitapata kazi ya ziada kumuelewesha, ni nani?
Sele yule ambaye yupo kule ananichanganya sana. Sele na Robert. Sele na Robert wanipa changamoto sana kiasi kwamba kuamudu inakuwa changamoto, lakini nitaenda nao hivyo kibishi.
Yeah. Milango ya kuelekea kimataifa inaonekana by the way, na ndani ya miaka 2 ijayo unaiona KASACO kwenye level ipi?
KASACO brother, miaka miwili ni mbali brother, miezi michache hapo mbele. Yes. Tukawa media kubwa sana, media kubwa sana tena sana. Yes. Yaani miaka miwili ni mingi sana sana, miezi michache tu brother, tuko mwezi wa 10. Aya, watu tushatoboa tayari.
Mambo yatakuwa yamewaka hivi pa.
Yaani sisi kina Wasafi tuna no, hii ndio tutakuwa bato zetu sasa, hao ndio tutakuwa tuna bato nao Maayo TV. Yeah.
Na ni kwenye kuna changamoto hizi za hapa na pale huku tunapokuwa field. Changamoto ipi sasa unaona ni kubwa sana kwenye kuendesha mambo hapa taratibu, ukiachana hizi changamoto za ndani huko nje huko?
Mpaka sasa sijaona changamoto ambayo ipo nje kikazi zaidi, sijaona changamoto yoyote, maana labda pale mbele changamoto zilikuwepo, sijui wasafiri sijui nini, lakini tushazimudu zote hizo hapo. Yeah, okay.
Ligi ipo mezani by the way, na inaonekana kuwa na mvuto. Siku ya mechi ya ufunguzi, tuliona kitu cha tofauti, wireless microphone, mechi imeisha bila marefa kupigana filimbi, bila kufanya vile vikao vidogo vidogo. Hii ilikupa hisia gani uwanjani pale?
Vitu kama vile ndo vitu ambavyo mimi navipenda. Vitu kama vile ndo vitu ambavyo navipenda, na of course kitu kama kile ndo nilikuwa nimetegemea sana, na zile wireless microphone zitaongezeka, maana ni viwanja viwili, natakiwa tuongeze ingine pia moja, ile kila uwanja una ya kwake, na ni vile tuna update bro, tuna update. Yes.
Mambo yana update.
Bwana update ya brother. Yeah.
Na kulikuwa pia na issue pia ya kuhamisha makao makuu nje ya haya mazingira. Mara ya kwanza umepokea hizi taarifa, ni kitu gani ulifikiria mara ya kwanza kabisa?
Hatua kubwa ambayo imefanyika.
Hebu tumwambie bosi neno moja kwanza hapa.
Tumie kamera ipi? Nitumie hii hapa au hii hapa? Au subiri kwa nigeuke hivi. Wewe umesimama vizuri hapa? Haya. Mimi nimpe kwanza hongera zake na kwa juhudi ambazo anazionyesha kila leo. Watu watano kama hawa hapa Afrika sijui ingilikuweje. Watu watano ambao wana moyo kama huwa kwake. Da. Wana vijana wanacheka cheka nyuma huko.
Tabasamu kama lote.
Na eti ni kwa sababu yake. Ona Chazi. Na furaha nini ndugu yangu?
Kumbe Chazi ni mwepesi.
Sana bro. Wewe tunaona haelewi tena. Na eti ni kwa sababu yake. Kwa hiyo anafanya vitu vikubwa Kiasi kwamba nikisema nimpe sifa, sifa zitakuja ndogo sana, vitu ambavyo sifa hazitoshi.
Hazitoshi. Hakuna karatasi ambazo zinatosha kuelezea namna gani tunathamini uwepo wake katika mazingira.
Hizo karatasi hazipo. Yaani hata sijui kauli gani ambayo nitatumia kwa kuonesha thamani kwa kile kitu ninachokifanya. Yes.
Yes. In a very romantic way tunasema hata kama miti yote ingekuwa ni kalamu, bahari zikawa wino, majani yote yakawa karatasi, bado hayatoshi kueleza ni jinsi gani familia ya KASACO inaendelea kumshukuru sana mkurugenzi na mwanzilishi wa makampuni ya KASACO Media, si mwingine ni Kashindi Baba Feza, kwa kila hatua ambayo anazidi kuifanya. Tunashukuru kwanza kwa yeye kuwepo, tunashukuru sana kwa kila hatua ambayo anaifanya.
Inaonekana kule kwenye Omi.
Kwenye ombi.
Njoo huku, njoo huku. Ongea sasa kitu chochote hapa.
Ah, jamani nawapenda sana. Today I'm so so very happy jamani. Mwah.
Umepokea hujapokea? Tulie.
Nimepokea jamani.
Pokea nini na nini?
Ah, nimepokea mchele, nimepokea unga, sembe safi jamani, mchele kilo 10.
Mchele kilo ngapi?
Ngoja kwanza. Hivi huo mchele unaenda nyumbani au kwa babaji?
Huo unapitia kwanza kwa baba jina mpikia, then ndo unaenda nyumbani.
Kweli? Au utakuwa pasi kwa pasi.
Mapenzi yana run dunia. Woka na neno, sogea. Sogea, sogea.
Oya, kuna kingine kiumbe ambacho hatujapata.
Sogea.
I love you so much. Pia leo nina furaha sana kwa kitu ambacho kimetokea. Mimi nawapenda sana mafansi wa KASACO TV, wafansi wangu. Okay. Pia na KASACO Media.
Ni KASACO Media unajua.
Pia na KASACO Media tena am media again. Then nafurahi sana kwa kitu ambacho kinatokea leo. Yaani sikutegemea. Na yani sijafikiria kitu kama hiki kinaweza kutokea. Unajua surprise.
Surprise, like surprise.
Yani niko zangu nyumbani mara ghafla tu. Sijui mwanangu njoo mapema leo. Hakuna nini?
Neno moja baada ya kupata mchele.
Baada kupata mchele.
Neno moja.
I say kwa mchele sasa mimi naenda kupika wote. Unajua kitu kizuri sana wana. Naenda kupika naita majirani zangu tunakula.
Au si?
Wale faida ya KASACO Media.
Safari njema.
Asante, ila meneja pia nashukuru sana.
Ni miongoni mwa watoto wasumbufu wa KASACO Media pia.
Nataka kuongea kwanza. Hii familia inachangamka kwa hichi ambacho nakiona mbele ya kamera. Mjue kuchangamka huku sio kwa bure.
Yeah, kuna kitu kimefanyika.
Kuna kitu ambacho kimefanyika, of course na sisi tunakiona hapa. Omi, unawaonesha ambacho kipo hapa? Watazamaji waone kile ambacho tunakifanyaga kila leo.
Yaani hicho ni cha kila leo. Leo tumeamua tukuonyeshe huku kwamba inawezekana. Na soon tuna mtoko mwingine.
Bana, acha kwa hapa hayo mambo.
Nisiwape.
Hapa siri, siri hiyo. Siri, siri, siri hiyo.
Yes. Meneja, mwaka huu tunaenda vipi? Yaani kuna mipango isha kuwepo. Michezo tumewashika vizuri. Hemu upande wa burudani.
Burudani. KASACO Media ni taasisi kubwa sana na michezo haiwezi kusababisha tusifuatilie mambo ya burudani. Kwa tutakuwepo kote kote, of course tunzo zitakuwepo tena. Na mwana ndugu yangu Kifaru ameniambia mpaka mwaka huu apite na ya kwake, na mimi nikamwambia juhudi zako na tunzo yako.
Apite na ya kwake. Juhudi zako ushindi wako.
Kwa hiyo kwenye entertainment tupo sana, tupo sana na sisi ni timu kubwa. Iangalie kwanza yote timu ambayo imechukua mchele hapa. Unaona yote timu hapa inafanya kazi. Kwa kufanya kazi na media kuona, oh sorry, michezo kuanza sio kipengele kwa sisi kutokufuata entertainment. Unaona? Kwa hiyo entertainment tutakuwa tunaenda kama kawaida na mpira tunacheza kama kawaida.
Kuna mtu alitoa wazo la uwepo wa stand up comedy kwenye mazingira ya nyumbani. Ili wazo limekaaje na kwa upande wako?
Hilo wazo tushalifanyia kazi, lakini tutalifanyia hatua ya mbele. Sio hapa tena bro. Sisi tuchakuwa tu mambe.
Tumekuwa gorofani.
Natoka yaani hadi gorofani.
Kutoka mavumbini hadi gorofani.
Kwa tukishafika gorofani stand up comedy itakuwepo.
Au si?
Vipindi ni vingi sana ambavyo vinaandaliwa, vingi sana, vingi sana mpaka dunia itashangaa bro. Dunia itashangaa. Mambo ni mengi sana. Mwaka huu naona kwa spidi kubwa sana.
Bora uzima
Bora uzima tu.
na nguvu na afya. Sawa, namaliza na field manager wa Kasaco Media na nafikiri umesikia mengi zaidi, tutaendelea kuongea. Hii ilikuwa ni siku ya familia, kwa hiyo usituchoke. Mimi naitwa Raston. Karibu tena wakati mwingine. Omi yule pale, huyo hapa.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.